Chupa, filta na vifaa vya Safi Water Purifier sasa vinapatikana madukani na kwenye supermarkets zote Tanzania, au unaweza kupiga namba za simu zifuatazo.
Mpenzi mtazamaji, karibuni tena kwenye kipindi hiki mkipendacho kabisa cha Bei Bomba. Sote tunawaambia bei bomba ni bei punguzo. Yaani vitu vyote unavyoviona hapa viko discounted, yani zimepunguzwa bei. Kwa hiyo unapata kitu high quality lakini gharama yake ni ndogo kabisa. Ni mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven na natangaza kutoka kwenye ofisi zetu na studio zetu za CS zilizoko Mikocheni B, Dar es Salaam. Sasa basi, kaa mkao wa kuenjoy maofa kutoka Bei Bomba. Unajua bwana, mimi kuna siku nimeamka asubuhi, nimeenda zangu Kariakoo. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 natafuta kitu hiki kimoja. Jasho linanitoka, niko hoi na sikukipata. Uzuri wa sisi Bei Bomba tunakurahisishia kwa maana gani? Tunaenda mtaani na tunaenda duka kwa duka kuangalia zile offers, tunakuletea hapo mbele ya skrini yako. Unachotakiwa kufanya wewe, unakunja mguu wako, unaingia kwenye skrini yako, unaangalia Bei Bomba bila hata kuondoa mguu wako kwenda nje. Lakini uzuri vile vile wa Bei Bomba inakutangazia pia hata wewe mpenzi unaniangalia hapa. Mfano una biashara yako, tunakutangazia biashara yako kwa bei nafuu mno. Kwa hiyo kuna simu ambayo utaiona mbele ya skrini yako, ndio simu ya kuweza kutuwasiliana na sisi ili kuweza kukutangazia biashara yako kwa bei, yani kwa bei bomba. Hakuna mtu asiyependa kutangaza biashara, hakuna mtu asiyependa wateja. Kwa hiyo unapotafuta si Bei Bomba, tunakutangazia, watu wanaona mpaka Marekani. Unasubiri nini bwana? Kuna namba hapo mbele ya skrini yako, ndio namba sahihi ya kutupigia ili tuweze kukuhudumia. Lakini sasa leo bila kupoteza wakati, ninao furaha kabisa kuwatangazia bidhaa hizi za Safi Water Purifier. Jamani, bidhaa za Safi Water Purifier ni bidhaa ambazo zinasaidia kutakatisha yale maji ambayo sio safi na salama kuwa katika hali ya ubora wa kunyweka, jamani, na binadamu. Unajua watu wengine ukiangalia haya maji ya dukani, maji ya dukani ukipiga mahesabu yake kwa mwezi, kila siku unakunywa unaweka hesabu. Ndugu yangu, hebu hesabu tu uone gharama yake. Gharama yake ni kubwa sana. Sasa Safi Water Purifier wamekuletea solution, wamekuletea kitu ambacho kitakusaidia wewe usiingie gharama kubwa, lakini unachoweza kukifanya hata ukirudi nyumbani usiku wa manane, unaweza ukahakikisha kwamba una uhakika wa maji safi na salama. Kitu gani wanafanya? Kaa na mimi, usiondoke wala usinyanyue mguu, usije ukapitwa na uhondo. Mambo ni moto moto.
Chupa, filta na vifaa vya Safi Water Purifier sasa vinapatikana madukani na kwenye supermarkets zote Tanzania, au unaweza kupiga namba za simu zifuatazo.
Sasa basi, bila kupoteza muda, tuende kwenye vifaa hivi ambavyo unaviona mbele ya luninga yako au mbele ya skrini yako. Vifaa hivi sio vingine, ni vya Safi Water Purifier. Safi Water Purifier ni vifaa ambavyo vinasafisha maji yasiyo safi na salama kuwa katika hali ya ubora wa kunyweka. Kwa hiyo maji unaweza ukachota kwenye source yoyote ya maji. Mfano bombani kwako unachota maji unaweka kwenye vifaa hivi. Lakini vile vile hata kisimani, hata mtoni, maana kuna watu wanasema sisi tuko kijijini, usiwe na wasiwasi. Hata mtoni ndugu yangu unachota maji yako unaweka kwenye vifaa hivi, unachujiwa, kwa sababu uzuri wa vifaa hivi vina chujio maalum ya kuweza kuchuja vitu matakataka yote mpaka chloride. Ambayo unajua tunajua tena chloride sio nzuri kwenye mwili wa binadamu. Inachuja kila kitu bila kuathiri yale madini muhimu ambayo unahitaji wewe kama binadamu kwenye mwili wako. Just imagine unapewa kifaa ambacho wewe masaa 24 siku 7 kwenye wiki unaweza ukafanya nini? Ukafaidika nacho. Hata ukirudi usiku wa manane, mangi amefunga duka, no problem. Unapata maji yako safi kabisa. Sasa basi, napenda niwaeleze kwa kifupi sana faida zake. Maana faida ziko nyingi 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 mno za kutumia vifaa hivi. Lakini kwanza kabisa ni uhakika wa maji safi na salama masaa 24. Jamani, huna haja ya kuhangaika kama nilivyosema kuingia gharama za kwenda kununua maji. Maji yako unayapata kutoka bilio ya Dawasco. Kisima chako ndicho hicho unachota unaweka kwenye maji yako. Kwa 24 hours unapata maji yako salama. Lakini vile vile inasaidia kuondoa yale madini ambayo sio mazuri na kubakisha madini mazuri kwenye mwili wako. Lakini uzuri mwingine wa vifaa hivi ni rahisi sana kuvisafisha. Ni rahisi sana kuvisafisha kwa sababu hata dada wa kazi, watu tunawacha nyumbani, hata watoto wetu wanaweza wakasafisha bila matatizo yoyote. Alafu zinapatikana kwenye ujazo tofauti tofauti. Mfano kama ukiangalia hii hapa ni lita 19.
Lakini mtu mwingine mwenye familia kubwa kuna lita 32 linakuwa ni likubwa kabisa. Kwa hata kama una wageni, hata kama una shughuli, hata kama una mgahawa, una shule, una chochote kile, unaweza ukatumia lita kubwa au unatumia lita ndogo kutokana na matumizi yako. Bei zake ni nzuri mno, zinaanzia 50,000. Jamani, maana watu wanasema oh, jamani vitu kama hivyo vimetoka Ulaya sio nini. Jamani, siku hizi Tanzania ni kama Ulaya, bei zake ni very affordable. Mtu yoyote wa kipato chochote unaweza ukapata chupa hizi bila matatizo yoyote. Kuna namba ya simu ambayo hapo inapita. Hiyo namba ndio namba sahihi ya kuwapigia watu wa Safi Water Purifier. Watakuhudumia muda wowote. Usije kuwa na wasiwasi unapiga simu unasema oh, hawapatikani. Ha, watu wako busy. Maanake sio tu Tanzania orders mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo ukipiga ukaona kwamba simu haijibiwi, tuma ujumbe mfupi wa sauti, watakujibu bila matatizo yoyote.
Chupa, filta na vifaa vya Safi Water Purifier sasa vinapatikana madukani na kwenye supermarkets zote Tanzania, au unaweza kupiga namba za simu zifuatazo.
Sasa basi tuendelee. Kama nilivyosema kwamba uzuri wa chupa hizi, niwapeni mfano. Twende hapa. Hiki kifaa hapo nachokiona mbele yenu kinaitwa reverse osmosis. Hiki ni kama kiwanda jamani. Kiwanda kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza uzuri wake zina filter tatu. Na kinaweza kikahudumia hata hospitali, kinaweza kikahudumia hata restaurant, kinaweza kikahudumia hata mashule. Kwa sababu chenyewe kilivyotengenezwa ni kwamba maji yakiingia, kwanza unaweza ukaconnect, ngoja nikupe mfano. Kuna hichi kidude hapa ambacho unaweza ukaconnect, kina act kama bomba. Kwa hiyo kifaa hiki pia kinaweza kakatumia, unaweza ukatoa maji straight from bomba. Kwa hiyo ina maana kwamba ukitoa kifaa hiki ukaconnect straight from bomba ni kwamba hiyo ni masaa 24, huna hata haja ya kuchota maji na kuongeza. Yeye chenyewe maji yakipungua yanajiongeza yenyewe. Kwa hiyo hata kama una sehemu kubwa inayohitaji huduma ya watu wengi, hiki kifaa kitakufaa kabisa. Jamani, nimesema tena, namba inayopita mbele ya runinga yako au screen yako ndio namba sahihi ya kuweza kupiga kuweza kupata kifaa hiki. Kilikuwa ni 700,000, lakini sasa hivi kwenye ofa ndugu yangu ni 500,000 tu. Hivi vifaa havipatikani kiurahisi sana, na uzuri ni kwamba ukinunua wanakuja kukuwekea, wanakupa maelekezo, unaweza ukakiweka. Installation yake jinsi gani ya kuweka ni rahisi sana, wanaweza wakaja kukusaidia bila matatizo yoyote. Lakini kuna vifaa vingine kama unavyoviona hivi hapa. Kama kifaa hiki hapa ni kifaa ambacho kina lita 19. Kwa hiyo inaweza nikawa ni familia tu ya kati kama unataka kuweka nyumbani. Alafu angalia kilivyokuwa stylish. Yaani ukiweka kifaa hiki hata mgeni akiingia anaweza akafikiri ni urembo, lakini kumbe ni kifaa cha kuwekea maji safi na salama. Lakini kuna lita zingine, uzuri wa kama hii hapa ukiangalia ni ile ambayo unaweza ukaiweka kwenye water dispenser. Ile unakuta watu wengine wanapenda maji baridi. Kwa hiyo unaweza ukachukua hiki kifaa ukaweka kwenye water dispenser. Jamani, namba inayopita mbele yako ndio namba sahihi ya kuweza kuwapigia hawa watu. Mambo hapa ni moto na kila unachokiona hapa kimepunguzwa bei. Tunahakikisha wateja wetu mnapata vitu vizuri kwa gharama nafuu kabisa. Piga namba ya simu iliyoko mbele ya runinga yako, mbele ya screen yako kuweza kuoda vifaa hivi sasa hivi.
Chupa, filta na vifaa vya Safi Water Purifier sasa vinapatikana madukani na kwenye supermarkets zote Tanzania, au unaweza kupiga namba za simu zifuatazo.
Na vile vile napenda kuwakumbusha msisahau kusubscribe. Subscribe kwa sababu gani? Kwa sababu kila wiki tunatoa ofa mbalimbali. Sasa mwenzangu, unakuwa umelala unafanya mambo mengine unajisahau. Usipo subscribe huwezi kupata notification ya kuweza kuangalia vitu kama hivi. Manake ofa zinapokuja hapa ndani ya wiki moja unakuta zimeshaisha, zinarudi kwenye bei ya kawaida. Kwa hiyo first come first served basis.